Yeah, welcome again. Wakristo, niko na swali kwa sababu nyinyi mmependa kuchezea dini yenu sana. Swali yangu ni haya. Sisi Waislamu, swali ni haya. Wakristo, mtu ambaye anaitwa malaya au anaitwa mzinifu au mtu amelala na bibi ya mtu au bwana ya mtu, nyinyi kisheria zenyu, kwa mafundisho yenyu, unamfanya aje? Niseme msichana hajaolewa, mwanaume hajaolewa, wamefanya tendo la ndoa na hawajaoana, kisheria ya Kristo unafanyaje? Niseme tena, mama ambao ameolewa au msichana ambao ameolewa au bwana ambayo ameoa ameenda kazini, watu wote ambao wameoana, mmoja yao au wote wawili wameenda kazini, kisheria ya Ukristo nyinyi unawafanya aje? Au tuseme ule mtu au ule binadamu ambao anajiuza, ikiwa ni mwanamume ikiwa ni mwanamke, anajiuza, anauza mwili yake ndiye apate pesa, anajiuza kingono ndiye apate pesa. Kisheria ya Ukristo nyinyi unadili naye aje? Hiyo ndio swali yangu, kwa sababu nyinyi Wakristo umependa kucheza na dini yenu sana. Unapenda kucheza na dini yenu sana. Hufuati dini bila inatakikana, unafuata akili zenyu, unafuata tamanio yenyu, unafuata wazungu, unafuata mila zenyu. Hizo swali zangu jibueni. Sisi Waislamu, mtu ambao ni mzinifu, ambao anaitwa malaya, Kiislamu, mwanamke au mwanaume anauliwa. Mtu ambaye anajiuza, amechukua hii kitu kama biashara, anauliwa. Hiyo nimejibu. Ya pili, sisi Waislamu, mwanamume au mwanamke ambaye hajaoa wala hajaolewa, msichana, kijana, wakifanya tendo la ndoa au wakizini, wanachapwa viboko 100 kila mmoja yao. Umenisikia hapo? Ya tatu, mwanamke au mwanamume, msichana au kijana ambayo ameoa au ameolewa au wote wako ndani ya ndoa kisheria, mmoja yao akaenda kazini, ametoka nje ya ndoa, kisheria ya Kiislamu anauliwa. Kisheria ya Kiislamu anafanya nini? Anauliwa. Anauliwa kivipi? Unaweza pigwa risasi, unaweza nyongwa, unaweza pigwa na mawe paka kufa. Kwa dini ya Islamu inafanya hivyo. Ndio mimi nauliza Wakristo hawa wanafanyaje? Tuambieni. Kwa TikTok najiita Raila ni broker, Ruto ni conman.